Kwa kweli tamasha hili kwanza niseme ni la aina yake, la kwanza kufanyika katika jiji letu hili la Lamadi. Msishangae naliita jiji. Mji wote unaweza ukaitwa jiji kwanza kwa kuangalia wingi wa watu, lakini kwa kuangalia shughuli za kiuchumi zinazoendelea. Sasa Lamadi Festival imefanyika katika wakati mwafaka kabisa, ambapo nchi yetu kama nchi yetu inahimiza kabisa ongezeko la fedha za kigeni. Naona kwamba utalii ndiyo bidhaa inayoongoza kwa kutuingizia fedha za kigeni katika nchi hii, na kama nilivyosema, sasa hivi tunatembea tunajidai kabisa. Mheshimiwa Rais anatembea anajidai kwa sababu nchi ina fedha za kigeni za kutosha. Nimetoa mfano kwamba akiba iliyopo sasa hivi, hata tukasema Watanzania wote tukae hatuzalishi, jambo ambalo haliwezekani. Hatuzalishi, tumekaa tu, tumekunja nne, tunakula zetu soda, ka juisi kidogo, kamvinyo kidogo. Tuna uwezo wa kuhimili mikiki yote na uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa miezi 6. Hebu fikiria hiyo hali kwamba nchi imelala haifanyi chochote, bado inaweza kuwa functional miezi 6. Sasa hilo sio jambo dogo, kwa sababu moja, nchi haiwezi kulala, inaendelea kila siku. Kwa hiyo tamasha hili ni zuri, kwanza linafungua milango ya sisi Wanasimiyu, sisi Wanabusega, sisi wana Lamadi kuweza kuuenzi utalii wa ndani. Utalii wa ndani unaliingizia taifa pato kubwa, lakini utashangaa kuna mtu yuko hapa ameishi hapa miaka 20, 30, 40, shangaa hajawahi kwenda Serengeti. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kuleta hapa Lamadi kwanza inaufanya mji wetu unachangamka, lakini inafungua uelewa wa watu maana ya utalii wa ndani ni nini. Lakini hayo yatakuwa ni maandalizi tu. Sisi tuko jirani na mbuga ya Serengeti, wanapita watalii wengi, inatufungua tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukatumia fursa zilizopo kuweza kujiletea maendeleo. Nilikuwa huko mwezi wa 6 na wa 7, watalii karibu 10,000 huwa wanaenda Florida na California kuangalia hicho ambacho sasa kinakuja Afrika katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa wilaya ya Busega. Busega oye!
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.